Ajenda ya usafi haina mjadala. Ni kila mtu anatakiwa afanye usafi kama tulivyosikia taarifa za awali hapa. Bila usafi, magonjwa ya kuambukiza yatatamalaki katika maeneo yetu. Maana yake ni kwamba tutatumia dawa nyingi sana kwa ajili ya kujitibu. Kwa hiyo swala la usafi halina mjadala, ni kila mtu anapaswa kufanya usafi katika mazingira yetu. Kila siku ya Jumamosi, kabla hatujafanya jambo lolote, ajenda ya kwanza tutenge muda kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi tufanye swala la usafi katika mazingira yetu. Lakini waombe ndugu zangu wa Tanzania, haipendezi hata kidogo nyumba unayoishi, baraza yako unaisubiri serikali ije kusafishia. Haipendezi hata kidogo kama una kituo cha mafuta, mbele ya kituo cha mafuta unasubiri mtu mwingine aje kukusafishia. Haipendezi kama una soko lako, mbele ya soko unasubiri watu waje kusafishia. Huo utamaduni haukubaliki. Kuanzia sasa, kila mkazi yoyote ana jukumu la kusafisha eneo lake la mbele kwenda usawa barabarani. Lakini kila mwenye kampuni yoyote, kila mwenye kiwanda chochote ana sababu ya kufanya beautification ya eneo lake. Tunataka tuone endapo kiwanda kipo, endapo shirika lipo, mbele ya shirika hilo wamefanya usafi, wamepanda miti, wamefanya eneo hilo liwe la kuvutia. Na hapa sokoni tumeona leo, tumepita katika mifereji, tumeshuhudia karatasi na takataka nyingi sana ziko katika mifereji. Bahati nzuri sasa mvua hakuna, lakini endapo mvua zingekuwa zimenyesha, ule uchafu wa mule tungetafutana hapa leo. Niwaombe sana ndugu zangu wa masoko mbalimbali, mkiwa soko la Wamachinga Tanzania yote, tuhakikishe ajenda ya usafi katika masoko yetu iwe ajenda ya kudumu. Lakini hata hivyo, ninafahamu nchi yetu kwa mwaka tunazalisha takriban tani milioni 7, lakini katika hizo ni tani chache sana huwa ndo zinaondoka kupelekwa katika madampo yetu. Lakini baadhi maeneo mengine nimeshuhudia uchafu unaokusanywa, lakini unakaa wiki nzima haujazolewa. Nizielekeze mamlaka za serikali za mitaa zote zihakikishe kwamba katika mitaa yao uchafu unaozolewa hautakiwi ukae muda mrefu uzolewe kupelekwa katika eneo la dampo. Itakuwa haina maana aina yoyote. Tumekusanya uchafu, tumeweka barabarani, alafu malori ya kuzoa takataka yanashindwa kutoa takataka. Niwapongeze jiji la Dodoma kwa kuhakikisha nyinyi mnatumia mapato yenu ya ndani kuhakikisha mnaenda kununua malori ya kusafisha kwanza mitaa yenu. Hongereni sana Dodoma katika hili.